Kikubwa ni kwamba wanasimba wanasema Charles Ahoua ni MVP ajaye wa ligi ya NBC Tanzania Bara. Lakini mimi nimekuja tuulizane na Lasi kwanza ambaye ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club ili tujue kile ambacho mtaa unakizungumza ni kweli au ni maneno tu ya mashabiki. Oh, Manas, vipi?
Salama kwema?
Kwema fresh.
Niko fresh sijui wewe.
Mambo yanaenda lakini
Tunamshukuru Allah.
maisha
Taratibu tupo tunapambana mtaa.
mtaa unazungumza kwamba Charles Ahoua ni MVP ajaye wa NBC Tanzania Bara. Vipi, unaona nafasi ya kuwa MVP wa Tanzania?
Inawezekana kweli au si kweli kwa sababu moja, bado mapema.
Kwa nini isiwe kweli wakati sasa hivi anaongoza mabao, ana mabao takriban mabao 12 na nje na mabao 12 ndio kiungo ambaye amefanya vizuri zaidi kuliko viungo wengine hapa.
Ni sawa inaweza ikawa amefanya vizuri lakini bado muda hujaisha, safari bado ni ndefu. Kwa inaweza akafanya vizuri kwa hizi mechi alizo ambazo ameshazicheza tayari, mbeleni asiendelee kuwa na mchezo mzuri.
Unamuona labda kuna mtu yeyote ambaye anaweza akamchallenge Charles Ahoua labda kwenye hiyo nafasi ya ufungaji bora na MVP wa NBC Tanzania Bara?
Kwenye ufungaji bora yupo ambaye anaweza kumchallenge kama mfano Dube ana goli 10, ana assist 7. Ni mtu ambaye anaweza kumchallenge. Kwenye swala la kiungo bora anaweza kumchallenge Faisal Toto ambao ana assist mpaka sasa hivi ana assist 11 kama sikosei, kwa magoli 3 kama sikosei. Kwa inaweza ni sababu mojawapo kwa challenge kubwa kwake yeye.
Aye.
Kwa haki kubwa ni kumuombea aendelee kuwa na mchezo mzuri.
Watu kwa nini wanasema kwamba nani Charles Ahoua anaweza akawa MVP? Wanazungumza kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akatumia mipira tunasema set pieces akafunga na mpira ambao sio set pieces, kwa maana kwenye open play na pengine anaweza akafunga, ndio maana wanampa nafasi kubwa. Je, hilo nafikiri ni kweli? Kwa sababu unavyomzungumzia Faisal ni mchezaji ambaye mara nyingi hizo assist na mabao yake ambayo anafunga kwenye open play, lakini kwenye mipira ya kutenga kama set pieces hajaonekana kuwa Faisal ambaye ni bora kwenye eneo hilo. Je, hiyo unaionaje kwamba challenge itakuwepo kwa Faisal na nani na Ahoua au Ahoua ataendelea kuwa bora zaidi ya Faisal?
Au anawezekana kuwa bora zaidi ya Faisal kwa sababu moja. Ogopa sana mchezaji ambaye anaweza kukupa kitu chochote uwanjani kwa dakika 90 au kwa nusu dakika alizocheza yeye. Penalty ana uwezo mkubwa wa kupiga, foul ana uwezo mkubwa wa kupiga, ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali na anaweza kupiga mpira ya kevu ambao hatujazoea kwa Tanzania. Asilimia kubwa viungo wa aina yake mpira design ile. Wengi tunaona Ulaya kupiga kevu, kupiga penalty za akili kama zile pale. Wengi Aziz Ki mfano mdogo, Aziz Ki ni player moja mzuri sana, lakini amekuwa mchezaji si endelevu kwenye kufanya vizuri kwenye swala kupiga foul, kwenye swala kupiga penalty.
Yes, kwamba ana in and out, si ndio?
Yaani ni kiwango ambacho si kwamba amepungua, ila kuna vitu kidogo ambavyo amevipunguza kiasi fulani ambavyo unaweza tukaanza kumdau tukaanza Aziz Ki amepunguza uwezo, hapana. Lakini si kupunguza uwezo, huo ni nyakati ambazo anazipitia kama mchezaji. Mchezaji wote anaweza kupitia nyakati ngumu.
Jana tumeona Kibu Dennis Kibodi kwanza amepewa tuzo ya mchezaji bora wa mechi, si ndio? Unafikiri Kibu Dennis ndio kiwango chake ndio moto umewaka au bado anajitafuta?
Kibu Denis si moto hujawahi kuzima.
Na moto hujawahi kuzima wapi wakati anamaliza nini ligi ana goli moja?
Sema si sababu.
Kwa hiyo Kibu sisi tumtemu kwenye namba kwa sababu kwa position ambayo anacheza tungemhesabu kwenye magoli au mchango wa magoli ambao anafanya. Sawa, kwenye ukija ukijumlisha timu kwa timu nzima Kibu ana mchango mkubwa, lakini kwenye ufungaji wa magoli hata namna ya kutengeneza nafasi imeonekana mchango wake ni mdogo. Unafikiri ni nini ambacho kinachangia?
Kwenye mchango mdogo si kweli, kwa sababu Kibu ndo player ambao Simba yaani tukiacha msimu huu ambao ameongezeka Mpanzu kwenye uwezo, yaani player tangu Kibu amesajiliwa Simba ni tegemezi kwenye Simba, na ndio maana bado anaendelea kuwepo kwenye first 11 ya Simba.
Ni tegemezi vipi wakati nafasi yake tunategemea wana magoli mengi tu.
Tegemezi lake la kwanza yeye, cha kwanza si lazima afunge. Kikubwa tunatazama uwezo wa mchezaji anapoendelea kupata nafasi ya kucheza na kuaminiwa kucheza first 11 ya kikosi, ana nini anaweza kukifanya? Anaweza score assist, anaweza asifunge. Ila yeye ni kama ni chachu mojawapo ya kufanya timu ipate matokeo kupitia yeye.
Jana tumeona Elie Mpanzu katupia chuma ngapi kwanza?
Jana Elie Mpanzu kafunga goli moja na assist moja.
Goli moja na assist moja.
Vipi unaona ile tatizo ambalo lilikuwa lina wala sana Simba, unaona limeisha la utengenezaji wa nafasi za kufunga?
Kidogo tunaweza tukasema tumelipunguza, tujalimaliza 100%, tumelipunguza kiasi fulani. Kwa kikubwa anapomwomba kocha, wachezaji pale panapotengenezwa nafasi, tujitahidi kuzitumia nafasi vizuri kuliko kupunguza idadi ya vitu ambavyo tunatengeneza nafasi kubwa alafu tunakuwa na idadi ndogo ya magoli, kwa sababu tunashindwa kuendelea kutengeneza nafasi nzuri na kufanya vizuri zaidi.
Mnakuwaje na idadi ndogo ya magoli wakati pale kuna Ateba, kuna Mkwala, ni mastraika ambao ni hatari. Vipi, nini kinakosekana kwa wachezaji?
Ateba ni forward ya kwangu mimi inaweza ikawa si hatari au ni hatari kwa sababu moja. Ateba ni forward ambao kwangu mimi kama mashabiki wa Simba sisemi kwa ubaya, ni forward ambao anapata chance nyingi sana za kufunga, ila si mtumiaji mzuri kwenye nafasi. Ateba ni mzuri kwenye kucheza na timu, si kufumania nyavu.
Kwa hiyo unaona kabisa kwenye forward pale Simba kuna namna wanahitaji mtu mwingine zaidi ya Ateba.
Ya.
Vipi kwenye mbio za ubingwa tunaona mpinzani wako bado amekuzidi pointi ngapi?
Amezidi pointi moja.
Unaona kabisa kuna nafasi ya nyie kuchukua ubingwa?
Hicho kiko cheupe kabisa kama kikombe.
Kuna hizi tetesi hizi za kwamba mna alama tatu mnachukuliwa, yaani Yanga wanapewa alama zao tatu. Je, vipi ikitokea unaiona hiyo nafasi?
Hapana, hicho kitu kwa sababu gani mpaka nacheka?
Ndio.
Simba, kitu cha kwanza watu wengi hawatambui hicho kitu. Simba inaongozwa na watu wenye akili na wenye.
Unataka kumaanisha nini kwamba upande wa pili wao wanaongozwa na watu ambao hawana akili au vipi?
Sina maana wala sijasema kwa sababu moja.
Sasa una maana gani?
Simba inaongozwa na watu ambao wenye akili na watu wanaozingatia sheria na kanuni. Kwa hiyo hao acha waendelee kurukaruka huko na kule huko na kule, lakini
Lakini sheria na kanuni lasi, lakini ukiangalia uhalisia, timu ikigomea game, kanuni inajieleza. Sheria na kanuni gani ambao labda viongozi wenu wanafuata?
Simba mpaka kutoa taarifa walifikiria, ndio maana wakatoa taarifa. Kwa hiyo wanaamini walichokitoa, na mimi kama shabiki wa Simba Sport Club nguvu moja, naamini walichokitoa Simba ni sahihi kuliko wale walichokifanya
Ubaya ubwela. Yaani kina nani walichokifanya?
wenzetu Young African.
Kwa hiyo nafasi ya kupewa point 3 unaiona hamna.
Hiyo haipo.
Wao wanadai, wanasema wana haki ya kupewa point 3, wataenda hadi CAS sijui wapi.
Waende alafu taangalia nani atakayekuwa yuko vizuri kwenye swala la sheria na kanuni za bodi ya ligi, kwenye kanuni ya mchezo kama mchezo. Kila kitu kinajieleza. Sheria za mchezo kila kitu kinajieleza. Kwa ndio maana hata Simba waliweza kuwa na nguvu kusema kwa neno moja, bodi ya ligi, TFF wakaangalia kanuni zao zinasemaje, wakaanza kuahirisha game. Kwa sababu ingekuwa Simba wamekosea kufanya vile, hata bodi ya ligi au TFF wasingeweza kupokea ujumbe wa Simba na kuahirisha kwenye mechi.
Kwa uoni kama hayo maamuzi yalikuwa kama upande mmoja?
Si kweli.
Si kweli.
Hao ni maneno ambayo tunayasema sisi wenyewe mtaani.
Bwana, hayo ni maneno ya Mandasi kutoka hapa hapa nilipo hapa mjengoni. Wewe unaona nini? Ni mjengo. Kutoka hapa hapa Serebure TV. Mimi ni Serebure Baraka, sina la ziada. Usahau tu kutufuatia katika mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Serebure TV. Nyuma ya kamera yupo Beka Kinywele. Asante na kwaheri.